Tunawakaribisha kipindi cha mchana cha kongamano la wamama la kitaifa la kanisa letu la Grace Evangelical Church Tanzania.
For the second service, it's in the afternoon for the Women Crusade.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na leo ni siku yetu ya pili.
And today is our second day.
Kwa hiyo tunakwenda kujifunza neno la Mungu.
So we are going to learn the word of God.
Tuko tayari?
Are we ready?
Amen.
Amen.
Kitabu cha Nehemia
The book of Nehemiah,
sura ile ya 6.
verse 6,
Tutaanzia na ule mstari wa 10 mpaka wa 14.
verse 10 to 14.
Ndio. Umefika?
Are we there?
Huyu ni Nehemia ambaye Mungu alimpa kibali mbele ya mfalme kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu, wakati huo ukuta wa Yerusalemu ulianguka kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametekwa.
This is a man of God that God gave him a favor to build the wall of Jerusalem because it was broken because the Israelites were taken to captives.
Biblia inasema, nikaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, na tufunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
The Bible says,
Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyewatuma, lakini wamefanya unabii huu kinyume changu, na Tobia na Sanbalati ndio waliowaajiri. Kwa sababu hiyo waliajiriwa ili mimi niogope, nifanye hivyo na kutenda dhambi. Na wao wawe nao habari mbaya ili wanishutumie. Wakumbuke, Bwana Mungu, Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo wanayoyatenda, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofisha. Sema amina.
Please say amen.
Tunaangalia habari hii wakati huo
We see this news on those days.
Nehemia alipopata kibali kwa mfalme kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomoka,
When Nehemiah got the favor from the king to go and build the wall that was once broken,
na akapata barua na kibali kwenda kujenga, na alipofika huko akakutana na watu ambao walikuwa hawataki ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu ujengwe.
he had all the favors and all the documents that were needed. But when he got there, he met the people that didn't want him to do the work of God.
Na wakati wanazuia namna hiyo,
And when they were stopping him that way,
mtumishi wa Mungu Nehemia aliendelea kusimama pamoja na jeshi la watakatifu waliokwenda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu.
Nehemiah kept on standing with the army of Christ that went with him to build the wall of Jerusalem.
Na baadaye wakaanza kutumia uongo na mbinu mbalimbali ili kumkatisha tamaa Nehemia.
And after they started telling lies and there's some tricks for him for breaking his heart to build the wall of Jerusalem.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wakaanza kumwambia, angalia watakuja kukuua, kwa hiyo twende tukajifiche mahali fulani ili wakija tujifungie ndani ya hekalu wasije wakatuua.
They told him, tell him, look, they are coming to kill us. So let's run away and hide ourselves in the temple. So once they approach us, we can close ourselves.
Lakini Nehemia kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu
But Nehemiah, because he was a servant of God,
na Mungu ndio aliyemtuma,
and it was God that ascended him,
kwa kila jambo alikuwa anamsikiliza Mungu,
for every step he was listening to God.
akagundua ni uongo.
So he discovered that it was a lie.
Akasema, mtu kama mimi niingie hekaluni ili wasiniue? Akasema sitaingia.
He said, a person like me to run to hide myself in the temple so they won't kill me, I won't do such thing.
Akagundua kwamba Tobia na Sanbalati ndio waliowatuma kwa ajili ya kufanya uovu na sio Mungu.
He detected that it was Tobiah and Sanballat that were telling lies and it was not God.
Unapopata kibali mbele za Mungu,
Once you get a favor in the eyes of God
na kuanza kutembea na Mungu kama Mungu anavyotaka,
and they start working with God how God wishes,
adui atainua maadui kuja kutafuta kuharibu kile ambacho Mungu anacho, ulicho nacho kwa ajili ya Mungu.
the devil going to rise up enemies that's going to come and destroy whatever God have stolen in your heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama unaandika, andika kupambanua roho ama kupambanua maadui.
If you're writing down, write to distinguish in the spirit or to distinguish the enemies.
Kupambanua maadui.
To distinguish the enemies.
Unawezaje kuwapambanua maadui?
How can you distinguish the enemies?
Wakati namsihi Mungu ili nijue nini anataka kusema na wamama kipindi cha pili,
When the man of God was asking God on what God wants him to speak to the women in this second section,
Mungu akaniambia wafundishe juu ya kupambanua maadui.
God told the man of God to teach women on how to understand the enemies.
Kaniambia wako wanawake wengi wazuri sana,
God told the man of God there is so many good women,
na wengine walikuwa ni wazuri sana,
and others were very good women,
lakini walikaa na maadui pasipo kuwajua maadui,
but they abided themselves with the enemy without knowing that they were the enemies.
wakaharibu ile neema ya Mungu ndani yao.
They destroy the grace of God in their lives.
Unanielewa?
Do we understand this?
Nehemia walipojua Nehemia anatembea vizuri na Mungu, maadui walitafuta njia ya kuja kumkaribia kana kwamba wanampa unabii wa Mungu, lakini lengo lilikuwa sio Mungu. Biblia inasema hapa walikuwa wanafanya hivyo ili wamwogofishe.
Nehemiah, when he was working well with God, and the enemy find a way to approach him, to tell lies to him, so he could say that he's God, but it wasn't God.
Na wakikuogofisha, adui anapata mlango wa kuja kuharibu ile neema ya Mungu ama uungu wa Mungu ndani ya mtu.
And once they mislead you, the enemy going to have the opportunity to come and destroy the kingdom of God in your heart.
Na ndio maana leo shetani anatumiaga njia ya kuleta wapelelezi ndani ya makanisa.
That's why the enemy nowadays, he uses people. He's going to bring them to the church to discover what is going on.
Kwa kweli ni kongamano la wamama,
For sure, the crusade of women.
na jambo hili limempendeza Mungu.
And this have pleased God so much.
Wamama wengi sasa Mungu anawafungua
A lot of women, God have set them free.
na amewafungua.
And have set them free.
Mungu anataka mnaporudi kwenye matawi yenu
God wants us, you're going back to where you worship God.
mkawe walinzi wazuri katika familia zenu,
For you to be the good protector for your families.
mkawe walinzi wazuri kwa kanisa,
For you to be a good protector for the church.
mkawe walinzi wazuri kwa huduma ya wachungaji na watumishi wa Mungu.
For you to be able to protect the servants of God in this church.
Ndipo kanisa maadui hawezi kuliingilia.
Is then the enemy cannot enter in the churches.
Maana moja ya mbinu wanaotumia, wanatuma wapelelezi.
Because one of the tricks that they use, they send investigators.
Wanakuja kwa makanisa ya kiroho,
They come to the spiritual churches.
ni maagenti wa kuzimu.
They're agents of hell.
Wanapokuja wanawatafuta wale wamama wa imani
Once they come to the church, they search for the women of faith,
ambao ndani yao hawana hila,
that in their hearts they are pure.
ambao wanamtakia mtumishi wa Mungu, mchungaji, iwe ni wa kike au wa kiume, lakini wanajua ni kiongozi wao wa kiroho. Mungu amewaweka hapo. Wao wamepewa roho ya kuomboleza na kuomba. Wanatafuta watu wa aina hiyo ili kupata mlango.
The enemy search for the women of faith that wish well for the servants of God. It doesn't matter if it's a man or woman. So when the enemy enter in the church, he search for such people.
Tunaenda taratibu, tunaenda sawa sawa.
Are we going together? Are we going together?
Wanawatafuta wakiingia ndani ya kanisa.
Once the enemy get in the church, they don't look for someone weak.
Hawatafuti mtu mdhaifu, hapana.
No.
Wanatafuta mtu ambaye ana nguvu katika ulimwengu wa roho.
They search for a person who have power in the spiritual realm.
Kabla hawajamfikia mtumishi aliyopakwa mafuta, maana sio rahisi kumfikia, anawatafuta wasaidizi wake namna ya kuwadhoofisha ili kumfikia kiongozi wao.
Before they reach to the man of God or the woman of God that is anointed, because it's not easy to approach him. First, they're going to search for the powerful people that are surrounding that person in the church.
Haleluya. Kwa hiyo wanawajia wale wamama wenye nguvu ya imani.
Hallelujah. So they're going to approach the women that have faith and power.
Tumesomewa jana na mke wangu anasema wale wamama waombolezaji wako wapi? Asema waiteni hao wamama waombolezaji. Maana ni watu waliojitambua ndani ya kanisa chini ya huduma ya mchungaji, ambao kazi yao wanakabiliana na mbingu kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa kanisa.
As Mama Bishop read for us yesterday morning about the women, about this verse that say, call those women that to cry out to the Lord. They awoke, they understand themselves in the church, that they were anointed just to pray, to make sure the man of God is safe and the church is safe as well.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo wanakuja.
So they come.
Wanaweza kuja kama washirika.
They can come like church members.
Wanaweza kuja kama marafiki.
They can come like friends.
Wanawafuata wale wamama wenye nguvu.
They approach the women that have power in the spiritual realm.
Na ukiwakaribia,
And once they approach them, they start having friendship with them.
wanaanza urafiki. Kana kwamba wanataka kujifunza kitu kwao.
As if they want to learn something from them.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho, wanapeleleza nguvu walionayo ndani yao.
But in the spiritual realm, They're investigating what type of the power that they have inside.
Wanaipatia wapi?
Where do they get it from?
Na kama wanaipatia kwa Mungu, wanafanya fanyaje?
And if they get from God, what does they do to get it?
Kama ni kuomba, wanaombaje?
If it's to pray, how do they pray?
Hiyo ni roho ya upelelezi.
That is a spirit of investigating.
Haijalishi anakaa kanisani, haijalishi naye ameokoka, lakini ukiona watu wa namna wanafuata watu wenye nguvu, elewa hao ni maagenti wa kuzimu.
If you see such people that are investigating in the church, it doesn't matter if they're a church, just understand they're agents from hell.
Wako tayari kupeleleza mpaka watoto wako.
They're ready to investigating even your children.
Watauliza huyu mtoto ni wa kwako au wa mtu mwingine?
They're going to ask you, is this your son or somebody's else?
Amesoma mpaka wapi?
Where does he go to school?
Na sasa hivi yuko wapi mtoto wako?
And where is your son?
Lengo wanajua wakimshindwa mchungaji watakwenda kwa watoto wao.
The target is where when they fail to capture the man of God, they're going to capture the children.
Sijui kuna kitu naelewa.
I don't know if it's something that you understand.
Nafundisha juu ya kuwatambua maadui.
The man of God is teaching about understanding the enemies.
Hallelujah.
Hallelujah.
Juu ya kupambanua maadui.
About understanding of the enemies.
Kupambanua maadui wa kiroho.
To understand the spiritual enemies.
Kwa hiyo cha kwanza, wewe ni mama ambao unajitambua uko kanisani.
So first thing, You're the woman that you understand yourself that you're in the church.
Na Mungu amekupa uombolezaji.
And God have give you the power of lamenting.
Na mnaomba katika roho na kweli.
And you pray in the spiritual and true.
Unamwombea mchungaji.
You pray for the pastor.
Unaombea mtumishi wa Mungu.
You pray for the man of God.
Akisimama unaona ana neema ya Mungu.
Once he stand, you see the grace of God upon the servant of God.
Ujue nyuma yake kuna watu ambao wanaomba.
Just understand behind that servants of God, they are powerful prayer warrior people.
Mungu mbinguni ameweka system ya namna hii.
God in heaven, He have put this kind of system.
Yeye ni Mungu mkuu sana.
He is a mighty God.
Muumba wa mbingu na nchi.
The creator of heaven and earth.
Ndani yake katika ukuu wake,
In his kingdom, there is Holy Spirit.
yuko Roho Mtakatifu, yuko Mungu mwenyewe Baba, yuko neno la Mungu ambao ni Yesu Kristo.
There is God himself as a Father. There is the word of God which is Jesus Christ.
Ukishuka chini, unakuta wenye uhai wanne wako hapo chini.
Once you go a bit down, You find there is four elders.
Wanamzunguka pale.
They are surrounding God.
Ukisogea mbele kidogo, kuna wazee 24
Once you go a bit forward, there is 24 elders
ambao nao wako hapo.
And also they are there.
Ukisogea kidogo,
Once you take another step,
kuna makerubi na maserafi
there is cherubims and seraphims
ambao nao wamezunguka kiti cha enzi.
that are surrounding the throne of God.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Wote hao wamemzunguka Mungu.
All of them are surrounding God himself.
Kanisa la Kristo, Mungu akimwita mtumishi wake,
The Church of Christ, once God appoints his servant,
akampa madhabahu kwa maana ya kulea roho za watu,
he's going to give him an altar for he can take care of souls of people.
Na mtumishi huyo anamsikiliza Mungu kwa ajili ya roho za watu.
And that servant's going to listen to God for people's hearts.
Mungu atampa utaratibu.
God going to give him instructions.
Atampa watumishi ambao kazi yao wana neema ya kuomba, wanakaa kama mabawabu wanaoitwa walinzi kwa ajili ya madhabahu.
God going to give this man of God people that are powerful in prayer to protect him.
Wanaweza wakajulikana kibinadamu au wasijulikane kibinadamu, lakini Mungu anawapa hiyo huduma ndani yao.
They may known physically or they may be not be known, but God knows them.
Kazi yao kubwa ni sawa sawa na kitabu cha Isaya sura 60 na ule mstari wa 10.
They a big work. Is according to the book of Isaiah 60 verse 10.
Kama sio 60 basi itakuwa 62.
If it's not 60, it's going to be 62.
Hebu tuangalie. Tujiridhishe.
Let's see this verse.
Ni 62.
62.
Mtu mmoja anisomee kama mnaweza.
Please, if someone can read for us.
Uone Kazi hawa watu.
62, verse 10.
Na mmojawapo wengi wanapewa kazi hiyo wa mama, na viongozi wao wa mama wamepewa ngazi ya kulilinda kanisa sawa sawa na kitabu cha Yeremia ambapo sema waiteni wanawake waombolezaji ili waje kuomboleza, wanaume wachuruzike machozi yao.
This work is given mostly to women, and they understand according to the book of Jeremiah that says, point out the women that can cry out to the Lord until men drop tears in their eyes.
Sema amina kama tuko sawa.
Say amen if you are together.
Kama umefika naomba usome mstari ule wa 10.
If you're there, please read us verse 10.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e kanisa.
I have put a protection on your wall as a church.
Twende.
Let's go.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Maanake wako rohoni mchana na usiku kwa ajili ya kulinda huduma ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka juu ya madhabahu yake.
That means in spiritual to protect the calling that God have installed, put it in the heart of the servant.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya.
Wao kazi yao kubwa ni kumwambia Mungu, ulisema kupitia mtumishi wako moja mbili, Baba naomba ukukumbuke ukaachilie zile baraka na kukumbusha ukaachilie kile kibali. Wao kazi yao ni kumkumbusha Mungu, na wamepakwa mafuta kufanya hivyo, na watu hao ni ninyi akina mama.
Their work is to remind God of the purpose that He installed in the servants of God. They're going to remind God, please, you promised this and this. See your word so you can fulfill it.
Ndio.
Yes.
Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu,
Mpaka atakapoliimarisha kanisa, ndio,
Until He makes strong the church.
na kuufanya kuwa sifa duniani,
na kulifanya litangazike duniani kwamba hili kanisa ni la Kristo.
Until the church is well known that this church belongs to Christ.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka,
Ndio. Ndio. Sitawapa adui zako nafaka yako tena,
nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako.
ndio. Mungu anawepo utaratibu wa namna hiyo wa mama. Maanake Mungu anapa asema sitawapa adui zako nafaka yako. Maanake uungu wa Mungu, sikiliza, chakula kitokacho mbinguni ni neno la uzima ambalo linapokuja kwenye roho za watu inakuwa ni chakula cha watoto wa Mungu.
Now God gives this promise to women that I will never give your enemies a food that belongs to you. Why? Because the word of God that comes from the heaven to the man of God is the food of the children of God.
Ndio maana anasema sitawapa adui zako nafasi ya chukua hiyo chakula, maanake watakuja maadui. Ndio maana Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Maanake sitawapa nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amepanga beria ya ulinzi wa madhabahu.
So God is saying He will never give the opportunity to the enemy because He have put these women to pray for the protection. He said about the word of God that is food for us. Because He is speaking about the enemy. Why? Because the enemy going to try to enter the church. But God have made the wall strong through the women of prayer.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Ndio. Endelea, endelea tu mtumishi.
Please continue.
Walioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila.
Walioivuna ndio watakaoila, maanake wanaosababisha Mungu kushuka ndio kipaumbele cha Mungu kuwabariki. Kwa hiyo unaposimama kwenye nafasi, wewe mwanamama, mama wa kongamano hili, usiangalie cheo chako, angalia nafasi yako unaopewa wewe na Mungu, roho yako na Mungu.
Amen. As the Bible says, the ones that reap the fruit is the ones that are going to eat it. So as a woman, and you know the opportunity and the chance God have given you, you cry for the altar to be safe. Once God brings the blessings, you're the first one to receive it.
Amina.
Amen.
Ndipo utakuja kuona Mungu anavyofungua milango, hata kama hujulikani, Mungu atakujulisha tu.
Is then you're going to see how God opened doors. Even if people don't know you, God going to introduce you.
Twende.
Let's go.
Na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Ndio, kanisani kwake. Sawa, twende.
Piteni, piteni katika malango.
Sikiliza sasa kazi yao ya waombaji.
Listen the work of the prayer people.
Wamama wangapi waombaji ambao tulifundishwa na Mama Bishop jana sawa sawa na Yeremia 10 na ngapi?
How many
17. Wangapi wa mama ambao wanasikiaga mzigo kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya WW ya wamama, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya madhabahu? Wangapi wanafanyaga hiyo?
How many women are here that have given this opportunity to pray? Always I feel like praying for the altar, praying for the church, praying for the man of God.
Na hata kama ufanyi hivi basi unasikia kiongozi wenu, mwenyekiti wa wamama na viongozi wenzake, unaona wanatukusanyaga kazi yao, wanatuambia mojawapo, jamani tuliombea kanisa, tuombee nyumba ya mtumishi, tuombee hiki na kile. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu ameiweka na ndio kazi ambayo mbingu inatambua.
That is the work that God have given women. That's why we see most of the time our leaders remind us. They get us together and give us this instruction. Let's pray for the church and let's pray for the man of God.
Sasa watu wengi wameshindwa kubarikiwa, wamama wengi wameshindwa kubarikiwa, wakaona wao kama vile misukule ndani ya kanisa. Ngoja nikuonyeshe kazi ya Mungu ambayo utaifanya hata kama watu wengine wasema hauna kazi, mwambie ninayo ya kimbingu ambayo inasababisha mingia lifanikiwe.
Amen. A lot of women have felt to be blessed in the church because they see themselves as they are not doing anything in the church. Now let me tell you about a work like nobody should tell you you're not doing anything in the home of God, because once you do this, everybody going to understand you're doing the work of God.
Miaka ya nyuma Mungu alikuwa ananiambia nguvu yangu iko tu katika kujua.
In the past years, God was telling the man of God that my power exists when somebody understands.
Na usipojua huwezi kufanikiwa kwa hiyo nguvu.
And once you don't understand, you can't be prosper on that power.
Nataka kukuonyesha nguvu ya Mungu juu ya wewe mama, ili unaposimama, hata kama watu wasema hujasoma, huna akili, wewe ni mama tu wa nyumbani, wewe huna hili wala lile, wewe ni maskini na fukara jangwani, mwambie nayafuta hayo, naanza kazi ya Bwana na mbingu. Sema amina.
Now let me tell you the work of a woman in the church. Even if somebody approach you and tell you you're not educated, you cannot do anything, you're just at home, or you're just staying home taking care of animals or all such things. Delete all that and tell God, I have a new job with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaelewa hiyo?
Do you understand this?
Unaelewa?
Do you understand this?
Ngoja nikuonyeshe kazi yao hao waombaji wa kanisani.
Allow me.
Ngoja nikuonyeshe kazi yao wamama. Nataka nikuonyeshe kazi ambayo kanisa la Grace linakwenda kuwa kitu cha ajabu duniani kwa sababu yako. Kwa sababu yako.
Now let me show you the work of these prayer warriors women. That's women of Grace Evangelical Church. Everybody going to understand what we are doing.
Nalisema bila woga wala bila hofu, kwa sababu baadhi ya watumishi walioko Grace ninajua mioyo yao ilivyoitwa.
And the man of God speaking this with a courage, with no fear.
Nataka nikwambie, baada ya muda mchache wataona moto unashtuka, unawaka kila maeneo. Sema amina.
Say amen. Because the man of God understands that the servants are serving the church of grace. They are called by God himself. So once women understand their position and they stand well, we're going to see the fire of God.
Ninajua wapo hapa na baadhi ya wengine hawapo hapa, lakini wameshikika. Najua wito wao, ninaelewa kila kitu, everything I know.
The man of God understands everything about the calling of the pastors that are serving under Grace Evangelical Church.
Sema amina.
Say amen.
Mungu anaporidhia sauti yake ishuke kwa mwanadamu, unakuwa kitu cha tofauti, hata kama we ni mwanadamu kama wengine.
Once God approves his voice to be upon you, even if you're not a human being, you're going to be changed.
Maneno hayo ninayosema ni roho tena ni uzima. Sema amina kama unanielewa.
The word that the man of God is speaking this evening is a spirit and is life.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe elewa safu ya kiroho.
Just understand the line spiritually.
Elewa safu ya kiroho.
Just understand this line spiritually.
Ukielewa hiyo, utatesa kwa zamu.
Once you understand that, you're going to enjoy yourself.
Tena unakuwa mtu wa kimya.
You're going to enjoy yourself.
Nakumbuka huyu mama yuko Marekani,
You remember this woman from all the way from America?
ndoa yake ameteseka zaidi ya mwaka moja.
She had been suffering in her marriage 1 year.
Yeye alishikizishwa neno moja tu na Mungu ambaye aliniambiaga siku moja usiku.
He just captured one word that God gave the man of God one night.
Bwana akaniambia, waambie watu wangu, maana nina watu wengi duniani.
God told the man of God. God told the man of God, tell my people, because I have a lot of people all over the world.
Bwana ananiambia una washirika wengi duniani wavuka Yordani.
God told him, you have a lot of members in all over the world.
Akaniambia waambie watu wangu sasa
God told him, tell my people now,
wamshike mimi Mungu moyoni mwao, wasishike dini mioyoni mwao.
for them to hold me, God, in their hearts and not to hold their religions.
Sasa huyo mama yeye ni Muislamu,
So that woman is a Muslim.
hatujawahi kuonana naye, lakini mimi nimetoa neno kutoka kwa Mungu.
Bishop, I've never met that person. But he spoke a word from God.
Neno nalotoka kwa Mungu hakuna failure, utafaulu.
The word that comes from God does not come with failure. You must pass.
Sema amina wewe.
Say amen.
Haijalishi umekutana na kitu gani, maadamu hujafa hujafukiwa, ukikutana na Sumbe utakutana na Yesu aliye hai.
It doesn't say amen.
Sema amina.
It doesn't matter what you're facing or you're counting. As long as you're not borrowed. As you meet with the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, you're going to see Jesus.
Sio kiburi, ni Yesu.
It's not proud, it's Jesus.
Miaka michache iliyopita niwaambia hakika mtajua nimeitwa au sijaitwa.
The few years ago, he used to tell the church, you're going to know that I was appointed.
Ndio maana leo nakuwa na thamani kila mahali.
That's why today we see the man of God is valued all over.
Na ninapofundisha sasa kwa njia ya mitandao, wote nina watu wengi kuliko ninavyofikiri duniani wanaonifuatilia live. Sema amina.
Amen. Once he stand here and they teach the word of God, he have a lot of followers through the social media all over the world.
Kwa nini?
Why?
Unaelewa nafasi.
You understand your position.
Uko tayari kukaa kwenye nafasi?
Are you ready to stand on your position?
Wewe acha kubabaishwa na dunia. Biblia inasema msiende kama dunia inavyoenda.
Do not be shaken by the world. The Bible tells us, do not follow the way of the world.
Biblia inasema usifuatishe namna ya dunia hii.
The Bible says, do not follow the way of this world.
Wachungaji, dunia hii ni nzuri, ina vitu vingi, ina elimu zao, ina utaratibu wao. Usifuatishe namna ya dunia hii.
Pastors,
Fuatisha namna ya mbingu ishuke duniani hapa.
this world is so good. It have a lot of good things, but do not follow the way of this world. Just follow the way of heaven, for it can come down to you.
Wengine hawajanielewa.
Some have not understand this.
Dunia ina kila kitu kizuri.
The world is filled by good things.
Usifuatishe namna ya dunia hii.
Do not follow the way of this world.
Fuatisha mbingu na mbingu ikufuate duniani, ndipo dunia itabadilika.
Follow the heaven for the heaven to follow you, and then the world going to change for you.
Yesu alifundisha wanafunzi wake, anawaambia
Jesus told his disciples, he told them,
wanafunzi wake wanamwambia, tufundishe sisi kusali kama wanafunzi wa Yohana walivyofundishwa.
the disciple told Jesus, teach us on how to pray like the disciples of John, how they were taught.
Si unakumbuka alivyowafundisha?
You remember how he taught them?
Mmoja wapo anasema, unaposali sema hivi, ufalme wako uje,
One of the teaching he told them, when you pray, ask the kingdom of God to come.
mapenzi yako yafanyike hapa duniani
Let your will be done on the earth
kama yanavyofanyika mbinguni.
as it's done in heaven.
Nataka nikuulize, sisi kama watumishi
I want to ask you, us as servants of God,
huwa tunaileta mbingu kwa ajili ya kufanya ibada ama si tunaletwa na dunia kufanya ibada?
are we bringing heaven in our devotion, or are we bringing the world to the devotion?
Usipoileta mbingu duniani kwa ajili ya kufanya ibada, dunia haiwezi kushtuka na kumuona Mungu.
Once you don't bring heaven in the place of worship, the world cannot shaken about the worship that you're giving.
Lakini tukiileta mbingu
But once we bring the heaven by his instruction, and God approves you, and they lead you, and they tell you, go and say this.
kwa uongozi wake, Mungu akakuridhia, akakuongoza, akaambia nenda kaseme hiki, nenda kaseme hiki, alafu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe.
Go and tell these people this. And they say, I'm going to be with you.
Kutoka hapo hakuna lisilowezekana kwa wanadamu.
From then, there is nothing that is impossible to the humans.
Maana saa hiyo mbingu imeshuka duniani.
Because that moment, the heaven have come down to the earth.
Muumba wa mbingu na dunia anatembea na mwanadamu, yuko hapo naye.
The creator of heaven and earth is walking with a human, and he's there right with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi umekuja makongamano mangapi,
It doesn't matter how many crusades you have been attending.
jioni ya leo kuna kitu Mungu anakwenda kuachilia kwako,
This evening, there is something that God is going to release on you.
na ukikielewa hicho, naomba usibabaike tena,
And once you understand that, please do not be shaken ever again.
naomba usisumbuliwe tena na maadui.
Do not be bothered about the enemies.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Ndipo kuna kazi nyingi.
Is then there is a lot of work.
Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Jesus said there is a lot of harvesting, but the workers are very few.
Alafu anasema muombeni Bwana wa mavuno, muombeni Bwana, sio muombeni bishop, sio muombeni pastor, sio muombeni kardinali, muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi wake.
But Jesus told the disciples, pray for the master of harvesting, not pray for the bishop, not pray for the church. He said, pray for the master of harvesting, for him to take the workers.
Shetani aliposikia sauti hiyo
When devil hear that voice,
kwamba wamuombe Bwana wa mavuno,
that they could pray for the master of harvesting, he told them,
akawaambia, chuo cha Biblia kiko hapo, nahangaika nini?
the Bible college is just there. Why are you suffering about?
Fanya haraka, peleka vijana hawa wamekuwa na sifa, peleka.
Make sure that you take some youth to go and attend there.
Na ukiwapeleka ni kweli wana huduma, lakini Bwana wa mavuno alikuambia wapeleke 1 na 2 na 3.
And once you take them there, most of them, they have calling. But this is a question. Did the master of harvesting told you to take this and this and this?
Na kama hajakwambia,
And if he did not tell you that,
kinakwenda kufa kile ambacho kiliwekwa na Mungu ndani yake.
There's something that God plants in your heart is going to die.
Na kisipokufa, hatua ya pili utaingilia uungu wa Mungu pasipo Mungu kuingilia kwako ili wale wafanikiwe.
And if it's not going to die, the second step is that you're going to intervene in the kingdom of God without his instructions.
Kwa vipi Sumbe?
How, Sumbe?
Wataenda chuo, watakaa miaka miwili mitatu, wanamaliza, wataitwa pastor, wataitwa mitume, wataitwa manabii, wataitwa mitume
They're going to go to the college. They're going to take 2 to 3 years. They're going to finish. They're going to be called pastors. They're going to be called apostles. They're going to be called They're going to be called apostles or evangelists.
ama wainjilisti. Alafu watarudi kwenye dini yako.
And they're going to come back to the religion.
Dini yako mtakaa kwa utaratibu ambao mpo,
Then in the religion, you're going to take the instruction that you used to, and then you send them.
alafu mnawatuma, mnawaambia Shinyanga hatuna kanisa letu.
You're going to tell them, in Shinyanga, we don't have a church.
Wewe una roho ya utume, nenda ukafungua kanisa Shinyanga.
You have a spirit of apostles, so go and open the church in Shinyanga.
Utawaambia nenda Mara, nenda Mtwara.
You're going to tell them, go to Mara, go Mtwara.
Lakini Mungu akichungulia hivi, anaona huyu ambaye alikuwa aende Mtwara,
But once God is looking, he sees a person that was supposed to go to Mtwara.
anakuta bado yuko kanisani, bado anaandaliwa.
He finds this person is still in the church. He's still being prepared.
Sasa yule akienda bila sauti ya Mungu,
Now the person went without the voice of God.
ataenda kufundisha kupitia makabrasha aliyofundishwa chuoni na sio chuo cha kiroho ambacho Mungu anasema naye.
He going to go and teach people according to what he was taught in school and not according of what the heaven says.
Wangapi wanasema
How many people say that I understand this?
naelewa? Wangapi wanasema naelewa? Kwa sababu hiyo, sahau kuupindua ulimwengu.
Because of that, forget about turning the world.
Ndio maana maagenti wakija huwezi kuwajua.
That's why when the agents come in the church, you can't understand, you can't know them.
Huwajui kwa sababu ya akili ya kisomo chako, unawajua kwa sababu una connection na mbingu.
You cannot detect the enemy because of education. You detect them because of the knowledge of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafundisha kile ambacho Mungu hajakuambia fundisha. Kwa hiyo hata ukiomba utawaonea watu kibinadamu na utawaombea kibinadamu unavyotaka wewe, matokeo yake magonjwa yatakupiga wewe. Baada ya muda utakuta watumishi wana pressure, wana sukari, kumbe wamepigwa na malipizi kwa sababu si kwa uongozi wa Mungu wakaombea wale watu na yale magonjwa yakarudi, hawana mlinzi, wengi wakafa.
Now a lot of pastors or servants of God have been dying because once they stand, they teach what they want. And after they pray over people that are sick. But after, because they don't have the protection of God, they went without the word of God. They receive the sickness. That's why we see some pastors with diabetes and all sorts of sicknesses.
Wapelelezi wanakuja na roho ya upelelezi.
The investigator comes with a spirit of investigating.
Wanatafuta wamama wale ambao wana nguvu ya imani,
They search for women that have the power of faith,
wanaojua nafasi yao ndani ya kanisa.
that they understand their position in the church.
Na hata wakilala wakichoka, Roho wa Mungu anawafuata usiku, anawaambia amka uombee mtumishi wangu, amka uombee kanisa langu, amka uombee adui anatafuta hii. Wamewekwa na Mungu kama wale wazee 24 na wenye uhai wanne.
Even if they are tired and they are on their way to the beds, sleeping because they are tired, the Holy Spirit going to wake them up. Pray for my servants, pray for the church. They are like the 24 elders surrounding God.
Wangapi wanaelewa?
How many people understand?
Na wanapoinuka kuomba, kwa sababu wamepewa hiyo na Mungu.
And once they get up and pray, because they were given that by God himself.
Angalia Biblia inavyowaruhusu kitu kinachoendelea.
Now see how the Bible allows them the following things.
Soma ule mstari ambao wanaamriwa, wanasema toeni yale mawe hapo chini.
Read the verse that they were given the opportunity to remove the stones.
Mstari wa mwisho hapo kwenye hiyo paragraph. Soma.
Piteni, piteni katika malango,
Piteni, piteni katika malango.
Pass and pass on the doors.
itengenezeni njia ya watu.
Twende taratibu master. Piteni, piteni katika malango. Wanaamuriwa waombaji wa mama ambao wamepewa neema ya Mungu kusimamia madhabahu, ambao ndani yao wanaweza wakawa bibi, anaweza wakawa kijana, anaweza kama mama, lakini ana hiyo neema. Anasikia usiku Mungu anamwambia inuka, piteni, piteni katika malango. Maana yake fanyeni searching, fanyeni utafiti. Kuna kitu kinataka kuja kanisani, kuna kitu kinataka kuja kanisani. Inuka mwombaji, inuka, inuka. Saa hiyo anainuka, alafu anaanza kuona giza kwenye ulimwengu wa roho juu ya kanisa. Alafu Mungu anamwambiaje? Twende, piteni, piteni katika malango.
Itengenezeni njia ya watu.
Angalia, sio kila mtu anaweza kutengeneza njia yake. Kuna watu special waliokaa ambao kazi yao kutengeneza njia za watu. Kuna wafanya biashara ambao wamekaa kanisani hawana huduma hiyo, lakini biashara yao zinaenda. Lakini kuna wabibi vikongwe, kuna wamama waliojitambua, kuna viongozi wa wamama waliopewa huduma hiyo, wanatengeneza njia za watu.
Now, it's not everybody that can fix his ways. There are some people, the women in the church that have power of prayer. Once they pray, there are some businessmen, there are some people that are working, they cannot fix their ways. But once they stand on their position, they fix everybody's ways.
Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake.
Tutieni, tutieni barabara. Kwa mwingine anasema tengenezeni, nyoosheni njia, maanake barabara zimeharibiwa.
He said, fix the way. That means the way were destroyed, and remove all the stones.
Tutieni, tutieni barabara, toeni nini?
Mawe yake.
Toeni mara yake, maana yake vizingiti vilivyotengwa.
Remove the stones.
Unalala usiku, unajua maajenti wamenena mauti. Anasema wakienda waenda wafarakane, wakija watapiga na mchungaji, wakija mchungaji awe na hasira, awe na kiburi. Mpatieni hata hiki iwe na kiburi. Kwa hiyo wanatengeneza kitu kibaya. Wewe kabla hujaamka unaona waombaji wanainuka kama wale wazee 24 na wenye wayai wanne na wale makerubi na maserafi, kazi yao ni kuleta uvumba ndani ya madhabahu.
Now, when the enemy speak bad things in the spiritual realm, when people are sleeping, when they say they're going to wake up in the morning, they're going to have conflict with the pastor. The pastor going to be arrogant. He won't be listening to the word of God. The prayer warrior women, they're going to wake up like the 24 elders, like the Cherubim and Seraphims in the heaven. They're going to start praying to fix everything.
Wanapoomba, vile vizingiti, ile mitego, yale mawe yaliyotegeshwa, kwamba kanisa kiende na pamia inajiumiza, mikosi, mauti.
Once they pray, that obstacle, those traps, those stones that were trapped, that when church walk on it, they're going to hit themselves, they're going to see tragedy on the way.
Wana wa Mungu nakuta wanaomba.
People with children of God, you find them praying.
Wamama nakuta wako sebuleni kwao usiku wanaomba.
You find the women on their living room in the middle of the night praying.
Wanaomba mpaka kitu fulani kinatokea mbele ya macho yao kwenye ulimwengu wa roho, maana ni kazi yao, lazima waone na darubini zao huko.
They pray until something happens in the spiritual realm, until they feel it in their heart, because that is their work, so they see it in the spiritual realm.
Yes. Wataona nini wakijua kwamba hii kitu imeisha? Watajuaje tumetoa mawe, tumetengeneza barabara, kila kitu kimekaa vizuri? Utajuaje? Soma mstari unaofuata.
How will they understand that we are praying and now everything is normal? Let's hear the second verse.
Twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, because he said, put on the flag for the tribes of people.
Rudia tena, my friend.
Please read it again.
Twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu.
Rise up the flag for people's tribes.
Continue.
Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho.
Hapo.
See, the Lord have announced the news to the end.
Mpe Yesu makofi.
Mwisho wa dunia.
To the end of the world.
Mpe Yesu makofi.
Please clap for Jesus. It's enough, thank you.
Umeelewa hapo?
Have you understand that point?
Anaposema twekeni bendera,
When he say rise up the flag,
bendera ni ishara ya ushindi.
the flag is a sign of victory.
Ngoja nikutafunie waombaji.
Let me choose this for you, prayer warriors.
Unapoomba,
Once you are praying, once you pray,
unapoomba, unaona mawe yale katika ulimwengu wa roho.
you see stone in the spiritual realm.
Unaona zile roho.
You see those spirits.
Unaona walivyojipanga na matisho yao.
You see those threats.
Unapoinuka kuomba,
Once you get up to pray,
malaika wanakuja kwa ajili ya kupigana vita.
the angels comes for fighting the battle.
Malaika kutoka kwa Mungu wanapigana vita.
The angels from God, they fight the battle.
Na baada ya kuendelea kuomba, wakimaliza kupigana vita, Mungu atafanya ishara kwako wewe uliye mwombaji.
And as you keep on praying, once the angel done fighting the battle, God going to give you a sign to you that you're the prayer warrior.
Wakati mwingine utaona bendera inapepea mbele ya macho yako ya kiroho.
Sometimes you're going to see the flag flying in your spiritual eyes.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap for Jesus.
Hiyo lugha huwezi kuipata kwenye chuo cha kibinadamu, unaipata kwenye chuo cha kiroho.
That you cannot get it in the physical colleges, you get it in the spiritual college.
Sema amina. Sasa unapoona namna hii, saa hiyo hujasikia sauti,
So once you see that, that moment you have not yet heard the voice,
lakini unaona ishara hizi.
but you see these signs.
Na wana wa Mungu wale ambao ni waombaji wa mama, wanapoona ishara namna hii, unaona maombi huku naye yanaisha.
And those prayer women, once they see these signs, they understand. You feel the prayer is going down.
Mahali popote penye bendera manake ushindi.
Anywhere that the flag is, that means victory.
Ndio maana taifa lolote lenye uhuru ikifika saa 12 utaona bendera zilizokuwa zinapepea kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi, unaona bendera zile ambazo zilipandishwa zinapokuwa zinapepea ama zinapokuwa zinafunguliwa, unaona watu mahali popote, unaona anasimama, hata kama ni mwananchi anasimama, maana anaheshimu. Kwa nini unaheshimu bendera? Unaheshimu uhuru wa nchi.
That's why we see in all the free countries, when they're going to raise their flags in the morning, and in the evening we're going to see when they're about to take it down, everybody going to stand still to respect. They respect what? They respect the victory.
Na ukipita mahali bendera inapandishwa alafu unaendelea kukatisha, unaweza ukapata shida sana, unakamatwa.
And once you're crossing and when the flag is all the way up, you may be even arrested.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Bendera ikipita namna hiyo, maanake ushindi umetokea. Mungu anakuambia hata haya yalikuwa magumu, nimepigana vita, nimepita mimi Mungu, watoto wangu wako salama, mtumishi wangu yuko salama.
Amen. And once the flag is flying, that after your prayer, God is telling you that I am here, my victory is here, my servant is fine, is safe, and the church is safe.
Ukienda kanisani utashangaa utukufu wa Mungu unavyoshuka.
Once you go to church, you're going to be amazed by the grace of God and how it's going to come down.
Hata kama mtumishi alikuwa hajui kutumiwa, atatumiwa mpaka atashangaa na roho yake.
Even if that servant was not used by God, he's going to be used by God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Na kwa sababu hiyo,
And because of that,
kila mwanamke anayejijua Mungu amemwokoa,
every woman that knows that God has saved her,
na anapoona mtu yoyote kabla hajaanza naye urafiki ambao bado umfahamu kwamba ni mpelelezi au sio mpelelezi, kaa mbele za Mungu ujue ulimwengu wake wa roho ni wa namna gani.
once you see any person approach you, before you give yourself to that friendship, ask God what is the spiritual realm of this person is what type.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand the man of God?
Tunawapenda watu lakini hatutaki kupotezwa na watu.
We love people, but we don't want to be misled by people.
Watu wa namna hiyo, maagenti wanapokuja,
This kind of people, once agents come in the church,
wengine wanakuja kanisani wakiwa na nguvu ya pesa.
some of them, they come in the church with the power of money.
Hivyo pasipo kujua
So without them understanding,
watakukamata nafsi yako kwa haraka wanapokupa pesa.
they're going to capture your soul very easily once they offer you money.
Na hata ukienda kuomba,
And even when you go to pray,
tayari nafsi yako imekamatwa kwa ulimwengu wa roho, Mungu hawezi kusema na wewe.
your spiritual spirit have been already captured. Even if you pray, God cannot talk to you.
Nakumbuka nilichosema jana
You remember what the man of God told us yesterday
juu ya yule mchawi niliyokaa naye kanisani miaka mingi,
about the witch that a bishop abided himself with for 3 years in the church.
na kila wakati analeta zawadi na maziwa.
And every time you bring gift to bishop, also with milk.
Nikimwambia leta kanisani, anasema hii ni huduma yangu, Mungu ameniambia tu huku. Unajua mtu akisema Mungu amesema, usipoangalia hutaomba. Utasema kwa kuwa ni Mungu basi.
And then once bishop asked her to bring those things in the church, he said, no, this is my calling. God instruct me to bring it at home.
Lakini kumbuka shetani pia ni Mungu wa dunia hii.
But remember, devil is the God of this world.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo mtu anaposema Mungu amesema, wewe kama isikupotezea ramani kwamba na wewe usimuulize Mungu.
Once a person say, God says, do not lose your focus because it may not be God, the heavenly.
Kwa hiyo nilikaa muda.
So it took a bishop time.
Haimaanishi wengine walikuwa waleti maziwa na baraka zingine na mahindi na chakula. Kanisa walikuwa wananipa. Lakini huyu ndio ambaye Mungu baadaye akaja akaniambia huyu ni mchawi. Akaniambia uchawi, mwanadamu mchawi, mwanadamu mchawi ndio aliyofanya. Saa hiyo wakati huo niko hapa nikihubiri kifua kinabana, nikihubiri nywele zinatoka kwenye mdomo wangu.
It doesn't mean that other church members were not bringing gift to bishop. They used to do that. But that particular person, God himself told the man of God that this woman is a witch. Remember, bishop was just here serving God. But once he preached the word of God, he feels the pain over the chest and the hair will come out of his mouth.
Lakini kumbuka ujumbe napewa na Mungu.
But remember, it's God himself that gave him a message.
Lakini maagenti tayari wananishambulia.
But agents were there attacking him.
Mungu alikuwa wapi?
Where was God?
Nani ajuaye wakati mwingine watu hawakusimama kwenye nafasi zao?
Who knows? Maybe there were women that did not stand on their places.
Wako wapi walinzi wa madhabahu?
Where are the protectors of the altar?
Wako wapi wale mabawabu waliokuwa wanalinda ukuta za mji?
Where are the protectors that were protecting Protecting the world of the places.
Ni wamama walioitwa ndani ya kanisa
It's women's that are called in the church.
ambao wanafananishwa na Roho Mtakatifu.
God sees them like Holy Spirit.
Unakumbuka mwisho wake wakati namuomba Mungu?
You remember at the end when the man of God was praying to God?
Mungu aliponiambia ni mchawi wa kibinadamu,
When God told him this woman is a physical witch,
maana yake unaweza ukamuona kibinadamu.
that means you can see her physically.
Hata kama tunashindana katika ulimwengu wa roho, lakini ile roho ilikuwa ndani ya mwanadamu.
Even though we fight spiritual, but that spirit was in someone's heart.
Nikamwomba Mungu aifunue hiyo roho, nimjue na huyo mtu.
So Bishop asked God to review that spirit if I can know that person.
Wakati naomba,
When the man of God was praying,
nilikuambia jinsi ambavyo akawa analetwa, lakini namuona, nataka kumuona, lakini ni giza limemfunika.
So when the man of God was praying, God was bringing that person in the spiritual realm, but Bishop could not see her clearly.
Wakati namwambia Mungu, mbona sasa haonekani?
When Bishop was asking God, why can't I see her?
Bwana ananiambia hawezi kuonekana kwa sababu ulishambariki. Wakati anaendelea kuleta vitu vya kukudhoofisha, ulimbariki.
God told the man of God, you can't see her because you've already blessed her. When she was bringing the gift to you, you blessed her. That's why you cannot see her.
Watumishi, unapoinuka kihuduma,
Servants of God, once God have elevated you in your calling,
kwa wito wako ambao Mungu amekuita,
for your calling that God have appointed you with,
kuwa mwangalifu sana na zawadi.
be very careful with gifts.
Kuwa mwangalifu sana na pesa.
Be very careful with money.
Pesa sio mbaya, ila ni vitu vinavyokwenda kuwekwa wakfu kuzimu kwa ajili ya kuja kukamata watu wa Mungu.
Money is not a bad thing. But they go and anoint this money on the hell for the purpose of capturing the servants of God.
Maana wachache wao maadui watatuma maajenti wao kwa namna hiyo.
Because few, they're going to send their agent in the church with that way.
Sasa nini cha kufanya?
Now what to do?
Wanapoleta, ukizipokea, ziombee kwanza, mpaka usikie kutoka kwa Mungu, ndipo uweze kuzitumia.
Once they bring it, and then you receive the money, pray for it first, until you hear the voice of God. Then you can use it.
Lakini ukizichukua tu na mbariki mtu alafu unaanza kuzitumia, ni ngumu sana Mungu kuja kukusaidia, watakukamata nafsi yako.
But once you take it and bless that person and begin to use it, it's very hard for God to come and help you.
Ndio maana watu wengi wamefanya hivyo. Leo madhabahu ina watu watumishi ambao ni wachawi kabisa, wanatenda kazi na shetani, lakini ndio wamezingira madhabahu. Kwa nini? Waliwahi kumkamata kuhani ama mtumishi.
That's why we see a lot of altars, the servants that serve the altars, they completely witch. Why? Because the agents of devil come and capture them earlier with those type of gifts.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Kwa hiyo hata kama mtu ana nguvu ya kusaidia,
So even if a person have a potential to help,
usikubali haraka haraka msaada wake kabla hujaujua ulimwengu wake wa roho kwanza.
do not give in to the help quickly before you understand her or his spiritual realm.
Hallelujah.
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 Maana ukishaanza kupokea zawadi zao,
Because once you start receiving their gifts,
sio rahisi tena kujua ulimwengu wake wa roho.
it won't be very easy ever for you to understand their spiritual realm.
Kwa hiyo Mungu akaniambia ulishambariki na vitu vyake umekula, kwa hiyo huwezi kumuona.
So God told Bishop Elibariki Sumbe that you already eat her gifts and you have already blessed her, so it's not easy for you to see her.
Lakini kwa sababu ulifanya pasipo kujua, ndio maana mimi Mungu nakufundisha ujue maadui walioingia kanisani.
But God told him, because you did not know this, that's why I come and teach you to know how the enemy entered the church.
Nikamwambia Mungu, sasa nisaidie, nitafanyaje? Maana nimefanya makosa, mimi sikujua baba. Sasa hivi nahubiri nikifanya haleluya, nywele zinatoka huku kwenye mdomo.
So the man of God was telling God, please help me because I don't understand. Now when I stand and preach, the hair coming out of my mouth.
Watu wengi wakifikiri ukiitwa unafikiri ni mteremko tu, utakula sahani za kuku na mayai. Pole, pole.
A lot of people think once you're appointed by God, it's going to be very easy. You're going to be enjoying yourself by chicken and eggs.
Ndio utaona hasira za shetani zilivyo mbaya.
But then you're going to see the anger of the devil, how it is.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini hata ziwe mbaya, ziwe buluu, cha moto atakiona.
But if it's bad or it's in color blue, but they're going to see the fire of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana nikasema hata kama wale wenye nia njema wanapokubariki na unajua wana nia njema, akikubariki usitekwe nafsi yako, usiweke ubaguzi.
That's why
Anayekubariki na yule ambaye hajawahi kukubariki, wote kwenye ulimwengu wa roho waone kitu kimoja, kwamba ni wana wa Mungu aliye hai.
That's why the man of God is reminding us, for the pastors and the bishop here, that even if people come and bless you, do not be taken by the gifts, but do not put groups in the church. See everybody the same, the ones that bless you and the ones that they don't.
Ndipo hatua za utumishi wako hazitastopishwa, zitakwenda juu sana.
Is then the steps of your calling won't be stopped. It's going to be elevated.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako hizi ni siri za ufalme wa Mungu kwa ajili ya kanisa listawi.
Tell your neighbors, this is a secret from the kingdom of God for the church to be shine.
Hallelujah.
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 Sasa Mungu akanisaidia nikatubu sana.
So God helped the man of God. He repented a lot.
Nikamwambia nisamehe Bwana, ila nataka Baba unionyeshe huyu mtu ili aondoke, maana umesema mchawi mwanadamu.
And he told God, please, I've repented. Now you have helped me, but I want to see this person for I get out of the church.
Kwa hiyo nilipotulia nikajua Mungu atamleta sasa, nitamuona waziwazi.
So when he was in silence, he saw God going to bring that person and he's going to see it clearly.
Akaletwa tena.
The person was brought again.
Alimuuliza hata Yeremia, unaona nini Yeremia? Asema naona ufito wa mlozi. Kwa hiyo Mungu akamleta ili nijue naona sawa au si sawa. Nikamwambia hapa naona mtu lakini ni kivuli, sitambui sura yake.
So God brought that woman in the eyes of Bishop when he was in silence moment, but he couldn't see clearly. God asked him, do you see her? He said, I see her. It's a person, but I only see the shadow.
Mwisho Mungu akaniambia hivi,
At last God told him,
nitakusaidia kwa ishara,
I'm going to help you by a sign, because I am the holy God.
maana mimi ni Mungu mtakatifu. Mimi ni Mungu mtakatifu.
I am holy God.
Ambaye amekosea sitasema hajakosea.
The person that went wrong, I won't say he did not went wrong.
Akaniambia ninajua hukufanya kwa hila au hukufanya kwa kujua, ni vile hukujua, lakini nitakusaidia kwa ishara.
God told him, I know that you did this because you did not know, but now I'm going to help you by a sign.
Wakati naona yule mtu lakini siwezi kumuona picha yake, nikasikia chura analia hapo, krrr, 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 chura.
So when Bishop was seeing the shade of that woman coming into the vision, he heard the sound of a frog.
Wakati namuona huyo chura, sauti yake ni kubwa sana.
When he saw the frog, His voice was very loud.
Baada ya muda,
After a while,
Bwana akaniambia nitakuonyesha kanisani.
God told him, I'm going to show you the same thing in the church.
Kaambia na maana tamuona chura au?
So Bishop started asking himself, will I see a frog in the church today?
Nikaja kanisani.
So he came to church.
Tukaabudu.
They started worshiping.
Nikafundisha neno kwa kifupi.
He taught the word of God shortly.
Nikaomba.
He started praying.
Wakati naomba nguvu ya Mungu ikashuka.
When he was praying, the power of God came down.
Wakati nguvu ya Mungu imeshuka, nikajisahau.
When the power of God came down, he forget about that.
Watu wakaomba, wakaomba, wakaomba. Baadaye nika pande huu.
When people started praying and praying, and God started leading him, tell him, walk this side.
Kipindi hicho nilikuwa kwenye hili kanisa kabla hatujaondoka, madhabahu ilikuwa pale. Kwa hiyo nikawa natembea kwenda kwa washirika hivi, wanaomba kila mtu na namna yake. Nilipokaribia mtu mmoja nikasikia chura analia krrrr, krrrr, krrrr.
Back then, the church was still here in Ngaramtoni, and the altar was just right here there. So the man of God was walking all the way there. People were praying. But he approached a suddenly woman, and he hears the voice, the sound of frog.
Ndipo nikakumbuka.
Then he remembered.
Nikasema ina maana huyu mtu amekaa karibu na chura.
And then he started asking, is it any frog nearby this lady?
Ameingilia wapi huyu chura?
Where does this frog come from?
Nikasogea.
Then Bishop approached that person.
Kumwangalia huyu nikakuta mdomo wake unalia kama chura.
To see the woman, he saw the mouse was giving out the voice like a frog.
Ndipo nikakumbuka.
It's then Bishop remembered about what God told him.
Nikasema wewe ulikuwa umenilishaga vitu alafu kwenye ulimwengu wa roho nimeshindwa kukutambua, kumbe ni wewe.
He said, it's you that have been feeding me earthly food in the spiritual realm. Now I understand it's you.
Sasa
Now,
vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Our fight is not against the flesh and blood.
Ukifanya vita vya kimwili watakukamata.
Once you're fighting physical, they're going to capture you.
Nilifanya hivyo vita na mpaka Mungu akanisaidia maarifa hayo kwa sababu ilikuwa ni saa ya Mungu.
And the bishop faced the battle with the knowledge of God because it was the time of God.
Ndio maana Mungu anatufundisha sasa, sio lazima ukakosea kama mimi ndio Mungu aje. Never. Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni.
Now that's why the man of God is teaching us for us to do not go under the same mistake, because the Bible tells us, pray for you won't enter in the traps of the enemies.
Kwa ufupi,
Shortly,
nikamwambia baada ya ibada, nikampiga piga hivi, amka.
The bishop just touched the lady like that.
Akashtuka.
So he was in shock.
Ndio, ndio baba, ndio baba.
He said, yes, yes, pastor.
Nikamwambia baada ya ibada unione.
He said, after the service, please see me.
Oh, akafikiri nitaenda kumwombea.
She thought that pastor going to pray for her.
Baada ya ibada, nikakaa na viongozi wangu wachache.
After the service, he had with a few leaders with him,
Akiwepo mchungaji wetu ambao sasa hivi yuko Bomang'ombe.
Together with our pastor that now serves in Bomang'ombe Moshi, in the high in Kilimanjaro.
Wilaya Hai Kilimanjaro. Tukakaa naye pale.
They sat down there.
Tukamuita.
They called the lady.
Nilimuuliza swali moja.
Bishop asked her one question.
Kwa sababu Mungu aliniambia mchawi kibinadamu.
Because God told him it's a physical witch.
Kwa sababu ni mwanadamu mchawi.
Because he's a human being, a witch.
Nimepata hizo habari kwa Mungu aliye roho.
And then he got information from God that is his spirit.
Na kazi ni ya kwake.
And this work it belongs to him.
Mimi ni chombo chake.
I'm just one of his servants.
Nitamuuliza kibinadamu.
I'm going to ask him physically.
Nikamuuliza.
He asked him.
Nikamwambia,
He told him,
kuna jambo nataka nikuulize.
There is something that I want to ask you.
Wewe ni mchawi?
Are you a witch?
Akasema yes, mimi ni mchawi.
He said, yes, I'm a witch.
Pastor Esther Mushi yuko hapa, huyu hapa mwenye miwani huyu. Simama watu wakuone.
Our Pastor Esther, she's here. She's one of the ladies that was bishop with bishop.
Alikuwa mzee wangu wa kanisa huyu hapa.
She was one of the deaconess those days.
Alikuwa mzee wa kanisa na pia na kawinjilisti kalikuwepo.
And also she was one of evangelic on those days.
Unajua akakodoa macho akamwambia, "We mama, umesema umesikia pastor alichokuuliza?" Akasema ninaelewa. Amekuulizaje? Ananiuliza wewe ni mchawi. Na mimi na wewe umemjibuje? Mimi ni mchawi.
So Pastor Esther here squarely looked at the lady and asked her, do you understand what the man of God have asked you? She said, yes. It's true that you're a witch? She said, yes, I'm a witch.
Akamuuliza mara ya pili, unaelewa unachojibu?
She asked her for the second time, do you understand what is your answer?
Yaani kana kwamba Esther anamsaidia ili angalau aseme jamani, labda mimi sielewi, labda mapepo, labda ajitetee. Akamwambia ninaelewa. Umeambiwaje na pasta mara ya tatu? Akamwambia mimi ni mchawi.
So she asked her, do you understand really the answer that you're given? Perhaps it's something that she wanted to help her, but no, the lady clearly answer is true and my witch.
Nikamwambia kwa nini unanilogaga?
Bishop asked her, why do you witch me?
Akanyamaza, akamwambia kwa nini unanilogaga?
She was in silence, and Bishop asked her again, why do you witch on me?
Kwa sababu kutwa walikuwa wanaleta maziwa na chakula unaleta. Sio wengine walikuwa waleti, wao walikuwa wanaleta. Mimi si niambiwa ndio yeye mchawi.
So because you've been bringing food daily and the milk to my house, as they do that, but you've been doing that, and God have told me that you're a witch.
Kaniambia nisamehe.
She said, please forgive me.
Nikamwambia ningekufa ningekusamea wapi?
Bishop asked her, if I died, how will I forgive you?
Cha pili nikamwambia si ulikuwa unasemaga ni Mungu?
And the second bishop asked her, you used to say it was God.
Akaniambia nisamehe tu.
She said, just forgive me, please.
Nikamwambia sasa hapa kwa kuwa hatukagi na wachawi itabidi uondoke. Ananiambia nisamehe maana nitaanza kuacha kidogo kidogo.
Now Bishop told her, now because here we don't mix ourselves with witches people, you have to leave to get out of this place. Say, no, just forgive me. I'm going to stop being a witch little by little.
Yesu alisema njooni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Nikamwambia wewe hujaleta mizigo ya uchawi, hujawa muwazi, umekaa na mimi miaka mitatu, kumbe unaniwahi, unaniwinda mimi. Sasa mimi sikai tena na mchawi. Mchawi nenda. Shh, sema shomo. Hiyo hiyo.
Now Jesus said, come to me with all your heavy burdens and I'll give you rest. Now Bishop clearly told this woman, now you did not bring the heavy luggage, but you brought your witchcraft power in the church. Now we don't mix ourselves with such people. So please get away.
Wangapi wameelewa?
How many people have understand?
Ukawe mlinzi kwenye madhabahu ambao Mungu ameweka mtumishi wake.
Please go and be a guide on the altar that God have given you and put his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka leo sijidharau kusema wewe hujui. Nataka nikwambie wewe, wasikilize viongozi wako wa mama kwenye tawi lako, msikilize mchungaji, sikiliza viongozi. Wewe mama umeitwa kuwa mlinzi wa madhabahu, umelikuwa mlinzi wa kanisa, umekuwa mlinzi wa familia yako, utakuwa pia mlinzi wa taifa la Tanzania.
Amen. From today, don't underestimate yourself. Go back and then listen to your pastor, listen to the leader of women's. And because today, from today, God have given you the power to protect the church, to protect your family, also to protect the country.
Maagent wanapokuja kukupeleleza,
Once the enemy come to investigate your life,
wakikuelewa laini yako kwenye ulimwengu wa roho,
once they understand your line in the spiritual realm, they're going to bind you.
wanakufunga. Baada ya muda, unaona baraka zako zinaharibika.
After a while, you see your blessings start to be destroyed.
Baada ya muda unaona ndoa nyingi zinaanza kuleta shida kanisani.
After some time, you see a lot of marriage begin to have issues.
Baada ya muda unaona watoto wa watumishi kila eneo wanaharibika.
After some time, you see the children of servants, they begin to be destroyed.
Iwe ni watoto wa wachungaji, iwe wazee wa kanisa, iwe wainjilisti au mamitume,
If it's children for pastors, if it's the children for deacon, deaconess, or for evangelic or apostles,
wanaanza kuharibika.
they start to be destroyed.
Kwa sababu maagenti walikuja kupeleleza,
Because the agent came and investigate.
wakawafuata wamama wa imani ambao wanajua nafasi zao kwenye madhabahu.
And they approach the women of faith that understand their position in the spiritual realm.
Maana wanajua kina nani kwenye ulimwengu wa roho ambao wanawazuiaga wasiingie kwenye hilo kanisa ama kwenye hiyo huduma ama kwenye huo mji wa mtumishi wa Mungu.
Because these agents, they understand what type of a person that always stop them to do not enter in the church, to do not approach the servants of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nafikiri umeelewa.
I believe you've understand.
Ukishaelewa mambo haya,
If you understand these things, from today, Do not underestimate yourself.
kutoka leo usijidharau tena. Wewe ni chombo cha ajabu sana.
You're an amazing servant.
Wewe ni chombo cha ajabu sana.
You're a very amazing servant of God.
Ndio maana unaona makanisa mengi yamejaa wamama.
That's why you see a lot of churches filled by women.
Sio kwa bahati mbaya, maana Mungu alijua anawaleta kwa sababu ya kazi maalum.
It's not by consequences, but God brought them for purpose.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wanapoomba, Mungu anajifunua.
And then once they pray, God reveals himself.
Kama hujaolewa ulimwengu wa mtu ambaye bado anakukaribia, tafuta kwanza kwa maombi kwa Mungu kujua ulimwengu wake wa roho kabla hujaanza kumpa ushirikiano. Ndipo ukiuelewa kama ni mzuri unaanza kumpa ushirikiano.
Before you give yourself to a relationship or friendship with a person that is beginning to approach you, before you understand her spiritual realm, ask God by prayer. Once you see she's with good intention, then you can begin that friendship.
Wasikukamate kwa vitu vyao kwanza, vikatae vitu vyao, mjue kwanza ulimwengu wa roho, ndipo utafaidika na vitu vyao na wao watakuwa baraka.
Do not be swept off by their gifts, but refuse them. As you understand that they come with good intention, everybody going to see benefit.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki sana.
Thank you for listening, and God of peace bless you all.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Ninawapenda.
Bishop love everyone.
Mungu anawapenda kuliko tunavyofikiri.
And God love each and everyone that than we think.
Maagenti wanapopata nafasi ya kukukaribia, wakakupeleleza, wakakufunga, maana wamejua njia yako, ama wakakupeleleza, wakakupa vitu vya kufisha vikaharibu macho yako ya rohoni. Sasa hivi na ishara moja hapo utaona watu wengi hawana furaha.
There's one sign that when the enemies, the agent, they want to investigate and to know your spiritual ways, you can see either they fed you deadly foods, you will see that you are unhappy.
Kuna jambo la ajabu Mungu anataka kufanya kwa watoto wake.
There's something amazing that God wants to do for his children.
Kama uliwahi kukutanishwa na maagenti bila kujua, wengine waliachiliwa tabia ambazo wanapambana nazo zimeshindikana kutoka.
If you're met with an agent, you're left with a character that you cannot let go of it.
Mungu anaenda kufanya vita na kuondoa zile tabia zilizopandwa na maadui katika ulimwengu wa roho juu ya njia zako za kiroho.
God is going to fight the battle and is going to take away all the characters that is not of God.
Na wakati huo huo watu wengine wanaenda kufunguliwa njia zao za macho yao ya rohoni ili waweze kuona. Unawezaje kutembea na kipofu? Otherwise mtatumbukia wote kwenye shimo.
At At the same time, God is going to open your spiritual eyes, because the Bible says, how can a blind person lead the another blind person? Otherwise, you will end up falling, both fall in the hole.
Kuna watu wanaenda kufunguliwa macho yao, especially wamama wengi wanaenda kufunguliwa macho yao ya rohoni. Utakuwa unashangaa ukiomba unaona vitu vinafunuliwa, alafu unapoongozwa na Mungu kuviombea ushindi unatokea.
God is going to open the women's spiritual eyes. So when you start praying, you will see in the spiritual realm that God is going to instruct you of what to pray.
Macho ya rohoni ni kwa ajili ya askari kuona adui mbali.
The spiritual eyes is for you as a police officer or a watchman to see far.
Biblia inasema kabla halijatokea na wapasheni habari zake.
Before it happens, God reveals it to us.
Maanake Mungu anakupa macho ya kuona kwa mbali, uone maadui wanavyojipanga, alafu uchukue hatua ya kuomba kanisa likae salama, watumishi wakae salama.
God allows you to see so far so that you can prepare yourself so the church can be safe and the servant of God can be safe.
Kwa hiyo unapoenda kutokea, usiinue moyo wako kuonekana wewe ni wa maana zaidi ndani ya kanisa. Muone Mungu ni wa maana sana aliyekupa neema ndani ya kanisa.
When it's going to happen, do not think that you're more important than anybody else in the church. Know that God is more important, that He has given us the grace to see in the spiritual realm.
Maana wengine wataachiliwa hivyo vitu, wakirudi makanisani wataona mpaka nyumba ya mchungaji, mpaka watoto, mpaka wazee wa kanisa. Mwishoni wanaanza kusema, mimi ndio mwombaji naonaga, mimi ndio muona, anaanza kuringa. Oh, utaharibiwa na maadui dakika chache. Nataka nikwambie, ukiona hivyo vitu vinaanza kufanya kazi, maana vinaanza kuanza kufanya kazi na vinafuatanaga na mamlaka ya Mungu. Unaona una fight, unaona una fight.
A lot of us, as God is going to reveal the spiritual eyes, open our spiritual eyes so you can see a lot of things in the church, in the servants of God houses, regarding their children and the servants of God. Do not go and brag yourself that I see in the spiritual realm, I saw this and this, because the enemies, the agents are going to destroy you completely. You will not be able to see.
Ukiona jambo hilo, uwe mnyenyekevu sana.
When you see that, be humble.
Uwe mtu wa upendo sana.
Be a person that loves other people.
Usifikiri ni kitu chako.
Do not think that it belongs to you.
Ni kitu cha Mungu
It's God's
kwa ajili ya ufalme wake.
for His kingdom.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just please lift up your hands.
Nami nitamwomba Baba naye atashuka.
The man of God is going to pray to our Father and he will descend.
Maana ufalme wake utashuka hapa
And his kingdom will descend
na kurejesha vile ambavyo nimevisema.
and restore everything that the man of God has said.
Na watu wengi wanaenda kupewa macho ya rohoni
And a lot of people, your spiritual eyes are going to be open.
na wanaenda kupewa nguvu za kiroho
And you're going to be given spiritual powers.
kwa ajili ya kupigana na maadui, kwa ajili ya kulilinda kanisa na watumishi wake.
So you can fight the battles with the enemy, so you can guard the church of God.
Baba, nimelisema neno lako lililotoka kinywani mwako.
Father, I've spoken your word that has come from your mouth.
Nakushukuru sana.
I thank you.
Nakushukuru sana.
I thank you very much.
Na sasa Baba, tazama kongamano la wamama.
And now, Father, look at this women's crusade.
Saa hii ninaomba ushuke
At this time, I ask you to come down.
wale waliokuwa wamefungwa na maajenti,
The ones that were captured by the agents, and they were investigated, and they knew the secret of their power, and they blocked them in the spiritual realm,
wakawapeleleza, wakajua siri ya nguvu yao, wakawazuia kwenye ulimwengu wa roho kama walivyofanya Samson.
as the way they did to Samson.
Maana Delila alikuwa ni agent na alitumwa na Wafilisti, na wengine wanatumwa kuzimu, wakampeleleza mtumishi wa Mungu.
Because Delilah was an agent. He was sent by the Philistines, and others are sent from hell. And they investigated the man of God.
Walipojua siri ya nguvu zake,
When they knew the secret of his power, that's when they captured him.
ndipo walipomkamata. Unaniambia watumishi wako wengi
You say your servants, God, they were captured that way.
walikamatwa kwa njia hiyo, walipelelezwa wakifikiri ni watumishi wenzao, kumbe ni maajenti.
They were investigated. They thought they were other fellow servants, but they are agents.
Matokeo yake wameharibu nguvu za kiroho ndani ya watumishi wako,
And the results, they have destroyed the power, the spiritual powers within their servants.
wameharibu macho ya kiroho ndani ya watumishi wako.
They destroyed the spiritual eyes within the servants of God.
Tumenyenyekea kwako, tumelisikia neno lako, na wanasema wako tayari.
We have humbled yourselves. We have heard your word. And they say they're ready.
Na mchana wa leo uliwaachilia nguvu mpya,
And this afternoon, you have released your new power.
na sasa Bwana, nguvu hiyo idhihirike juu ya watu wako, kurejesha macho yao ya rohoni, Kuwatenga na tabia mbaya waliopandiwa na maajenti,
And now, Lord, this power that be revealed to your people. Restore their Eyes. Disconnect the bad habits that they have from their agents, that they destroy their blessings and their marriages and their servanthood.
walioharibiwa baraka zao, ndoa zao, utumishi wao. Baba, utarejesha na kuwapa nguvu na macho ya kuona, ili adui asipate nafasi tena na wala asipate nafasi ya kuwapeleleza.
Father, restore and give them power and spiritual eyes, so the enemy will never get an opportunity again and never to get a chance to investigate them.
Baba, nakushukuru kwa kuwa kwa uwezo wa Roho wako uko mahali hapa katika jina la Yesu.
Father, I thank you because by the power of the Holy Spirit, you are here in the name of Jesus.
Maana wengine Mungu ananiambia anashuka kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu.
Because others, God is going to come down through his Holy Spirit.
Wengine watajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Others will be filled by the power of the Holy Spirit.
Wengine watanena kwa lugha.
Others will speak in tongues.
Wengine watasikia nguvu ya ajabu, miili yao itashindwa hata kuhimili.
Others will feel an amazing power that your body will not be able to surpass it.
Bwana anaambia hii ni nguvu yangu wala sio mapepo. Mapepo hayatastahimili hapa.
God is saying this is the power from God. It's divinity power.
Bwana anaachilia nguvu yake kubwa kwa kusudi, maana analijenga kanisa lake nyakati za mwisho.
God is sending his almighty power so he can build his church.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Baba, asante.
Father, thank you.
Naomba sasa Roho wako ashuke.
I pray now your Holy Spirit to come down.
Na anaposhuka utafungua macho yao, utafungua njia zao, utawapa ulinzi.
And when he comes down, you will open their eyes. You'll open their ways. You'll give them protection.
Tukuka Bwana.
Be exalted, Lord.
Na wale waliofungwa macho yao utawafungua wapate kuona kama ulivyomwonyesha Gehazi kupitia Elisha.
And the ones that their eyes are shut, you will open them so they may see again. The way you saw Gehazi through Elijah.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Nasema pokea.
I say receive.
Holy Ghost fire.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Others are filled by the Holy Spirit.
Wengine wanafunguliwa njia zao.
Others, their pathways are open.
Wengine wanafunguliwa njia zao.
Others, their pathways are open.
Wengine wanarudishwa maono yao.
Others, their visions are restored.
Wengine wanafunguliwa fahamu zao.
Others, their minds are open.
Nasema pokea.
I say receive.
Nasema pokea.
Receive.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Naona wengine wanakumbushwa yale Mungu aliyewahi kusema nao nyuma.
God is reminding us for the things that he has spoken to us in the past.
Nguvu ya Mungu imeshuka. Wengine wanakumbushwa yale ambayo Mungu alisema nao nyuma, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, ama kwa neno la Biblia. Lakini naona baadhi ya watu wanakumbushwa na Roho Mtakatifu.
The man of God can see in the vision that the Holy Spirit is reminding us, either you see, through your dreams, your vision in the past, God is reminding the man of God, reminding us.
Na wanapokumbushwa namna hiyo, nguvu ya Mungu inashuka juu yao baada ya kuelewa.
Once you have reminded like that, the power of God is coming upon you after you have remembered.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Paka kule nyuma.
All the way back.
Yes.
Ndio.
Paka kule nyuma.
All the way back.
Paka kule nyuma.
All the way back.
Paka kule nyuma.
All the way back.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Yes.
Ndio.
Mungu ametawala mahali hapa.
God has covered this whole entire place.
Uweza wake umetawala mahali hapa.
His power is all over this place.
Na wewe unayenifuatilia, Mungu anatawala mahali hapa.
That God has reigned over this place.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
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 Leo ni ukurasa mpya.
Today is a new page.
Leo ni ukurasa mpya.
Today is a new page.
Leo ni ukurasa mpya.
Today is a new page.
Ni ukurasa mpya kwako.
It's a new page for you today.
Nguvu ya Mungu inaingia, maagano yote yanavunjika na kuondoka.
The power of God enters and all the vows have been broken.
Nguvu ya Mungu inaingia na maagano yote yanavunjika, automatically yanaondoka.
The power of God is coming down and all the agreement is breaking and they're leaving automatically.
Receive in the mighty name of Jesus.
You ancestors, get out of the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Jesus.
Yesu.
Kila aliyeelewa nguvu ya Mungu imeshuka juu yake.
Anyone who understood the power of God is upon you.
Kila aliyeelewa jambo hili, Nguvu ya Mungu imeshuka juu yako.
Everyone who has understand this situation, the power of God is upon you.
Unaweza kuomba, omba tu.
You can pray, continue to pray.
Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, jiachie kwa Mungu.
You can speak in tongues if you wish. Just release yourself to God.
Shikarababashataba ratamasandarabalotabasi zondarabalito sataba ratamasaya naribalo ritabashaya ratamasoto soto rikarabalo jakabashikolabashika. Kama unaweza ukajikaza kidogo kanisikiliza, maana ni kwa faida yako.
Just please be courageous and listen to the man of God because it's for your own benefit.
Kazi yangu ni kupokea kutoka kwa Mungu anachoniambia na kuambia.
His job is to receive from heaven, from our Heavenly Father, and give it to us.
Ili ufanikiwe ni kusikia kile anachoniambia sasa.
So you can be benefited from what the God is telling the man of God right now for us.
Sikilize.
Listen to the man of God.
Bwana ananikumbusha jinsi ambavyo jana alichokuwa anaongea na mimi na anaunganisha na kitu cha leo.
God is reminding the man of God what he spoke to him yesterday, continuously with something he has talked to him today.
Wakati nilipo najiandaa asubuhi ya saa 10 jana ya asubuhi,
When he was preparing himself early in the morning yesterday at 4 o'clock in the morning,
nikijua nitakuja hapa,
knowing that he was going to come here,
ghafla kuzimu ilinitokea.
All of a sudden hell appeared to the man of God.
Ikinigombeza, ikiniambia sisi tumetega vitu vyetu, wewe unakwenda kuviharibu.
They were shouting at the man of God that we have put traps and now you're going to destroy their traps.
Alafu
And then
Mungu akaniambia mitego imetegwa ili itokee mauti kanisani.
God told the man of God there were traps set so they can cause death here in church.
Ikitokea waseme kumbe hawa watu wanasemaga wana Mungu, kumbe wanatoaga kafara.
So when it happens, then they will say, they say that they have God, but they actually do rituals, they sacrifice people.
Mungu akaniambia fanya vita vya kiroho na ukifika kanisani fanya vita vya kiroho.
Then God instructed the man of God to fight in the spiritual realm, and when he comes to church to do exactly the same.
Ndipo alipomaliza kufanya vita vya kiroho, Mungu akaniambia nimekusikia, nitakuwa pamoja na wewe na nitakuwa pamoja na wanao wa Mungu.
After he was fighting in the battles, then God told him that I heard your prayers, I'm going to be with you, I'm going to be with the church.
Sasa kuna watu ambao adui alikuwa anawafuatilia kwa sababu kuna uhalali fulani, ama walikosea nyuma, ama asili yao walikotoka, mizimu ile ilikuwa na nguvu juu yao.
Now, Others that they were misled because of the ancestor where they come from, or either they were wrong in the past.
Pamoja na hayo, Mungu ananiambia sasa hivi hapa,
And together with that, God is telling the man of God right now,
akanambia nguvu yake imeshuka,
his power has descended.
amerudisha macho ya watu ya kiroho, amerudisha masikio ya kusikia kitu ambacho Mungu atasema katika ulimwengu wa roho.
God has restored our spiritual eyes and the spiritual ears so we can hear what God is telling us through our spiritual ears.
Alafu naona mlango mmoja ambao umebaki ambao Mungu ananiambia utangaze huu ambao umeanza kupambana nao tangu jana. Kuna watu ambao uhalali wa mauti ulikuwa unawanyemelea kwa sababu ya ama asili yao ama mizimu ambayo hawajafunguliwa ina uhalali ama nguvu yoyote ambayo iliwakoseshaga nyuma. Mungu ananiambia nimewafungua wote, sasa huu mlango amuru, utakapoamuru ndipo ile mauti itatoweka, haitakaribia tena watoto wangu.
The man of God, after all the prayers, he can see one door that is still shut. It's because of the legal rights that the ancestors that have all you have done wrong in the past. So the man of God is going to pray, and God has promised the man of God, when he prays, this door is going to be open.
Pasipo kujua huenda kuna mauti ambayo kwenu mnakufaga kila baada ya muda watu wanakufa.
Maybe you do not know in your family there are people who are dying all the time.
Kila baada ya muda unaona unapofanya kitu fulani kinainuka mpaka hapo ni mradi, baada ya muda unakuwa jangwa, unakufa.
And after a while you do something and you can see that there's progress, and after a while the progress is gone, it dies.
Ulikuwa unaomba, unaona maono, baada ya muda kidogo unaona hiyo kitu imekufa.
You've been praying and you see vision, and after a while you see that thing is dead.
Sema mlango wa mauti
The door of death
uliokuwa unanifuatilia
that has been following me
kinyume na mapenzi ya Mungu,
against the will of God, From this moment, that door, we close it and destroy their ways.
Kuanzia sasa hivi, huo mlango ninaufunga na kuharibu njia zao. Mauti ondoka.
Death, leave.
Mlango wa mauti ondoka.
The gate of death, leave.
Mauti ondoka.
Death, leave.
Ondoka kwenye maisha yangu.
Leave from my life.
Ondoka kwenye mji wetu.
Leave from our home.
Ondoka kwa uzao wangu.
Leave from my generation.
Mauti ya kazi, mauti ya biashara, mauti ya huduma, mauti ondoka.
The death of our work. Death of our business. Death of our calling. Death, leave.
Mauti kwenye anga langu, mauti ya kiganga, mauti ya kichawi inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Death on our heaven space. Death of witch doctors. Death from witch doctors. It leaves. It leaves. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kila mauti iliyojificha sana inafuatilia kizazi chenu, inafuatilia maisha yako, inafuatilia ndoa yako.
Every death that is hidden, it follows your generation. It follows your life. Follows your marriage.
Mauti, hauna mamlaka hapa.
Death, you have no authority here.
Vunjika na uondoke kwa jina la Yesu.
Be broken and leave. In Jesus' name.
Get out.
Toka.
Unatenganishwa kwenye anga lako.
You are disconnected in your heaven space.
Walikutegea kwenye anga lako, anga la nyumba yako.
They trapped you in your heaven space. The heaven space in your home.
Ninaona hiyo nguvu imekaa kama wavu kwenye anga la mji wako,
It's like a wave on the heaven space.
kwenye anga la biashara yako.
On the heaven space of your business.
Ewe mauti, una neno maskini kwenye anga la watakatifu, kwenye anga la kazi zao, kwenye anga la nyumba zao.
You death, that you speak poverty in the heaven space of the holy people, in their working place, in the heaven space of their home.
Out!
Toka!
Out!
Toka! Toka!
Out! Ng'oka,
Be uprooted.
nenda anga la mauti, nenda anga la mizimu,
Go, you heaven space of death and ancestors.
anga la mizimu, anga la mizimu, anga la mizimu, anga la miungu.
Heaven space of ancestors. Heaven space of ancestors. Heaven space of ancestors and idols.
Out!
Toka!
Hakuna mauti tena kwako,
There's no death over your life again.
hakuna mauti kwa ndugu zako, hakuna mauti kwa ndugu zako.
No death in your relatives. There's no death in your relatives.
Mauti iondoke kwao, hata wale waliokuwa wagonjwa, waliolala mahospitalini, ambao ni ndugu zako, mauti inaondoka, mauti inatoroka, mauti inamezwa na uzima,
Death, leave from them. Even the ones that are sick, the ones that are in the hospital, that your relative. Death is leaving. Death is disappearing. Death is swallowed by life.
mauti inazama mezwa na uzima katika jina la Yesu.
The death is swallowed by life. In Jesus' name.
Unaachiliwa njia zako, unaachiliwa njia zako, unaachiliwa njia zako.
You are released. Your ways are released. Your ways are released. Your ways are released.
Baba, asante, maana naachiliwa njia za watoto wako,
Father, thank you. Because your children's ways are released.
unaziachia njia za watoto wako, na ninaweka ulinzi juu ya hizo njia,
Your children's ways are released. And the man of God has put protection over the ways.
hazitaingiliwa tena na wapelelezi,
The investigators will never come interfere.
hazitaingiliwa tena na wapelelezi,
Investigators will never interfere.
hazitaingiliwa tena na maadui.
And the enemies will not interfere.
Naachilia roho ya kupambanua roho, naachilia roho ya kupambanua roho
He's released the discernment spirit. He's releasing the discernment spirit.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Imekuwa, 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 imekuwa.
It is done. It is done. It is done. It is done.
Shukuru Mungu maana imekuwa.
Thank God because it is done.
Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo?
What is that?
Nini hiyo?
What is that?
We nani?
Who are you?
We kahaba. Jini mahaba. Wewe ni jini mahaba. Kazi yako nini? Kazi yako nini?
What is your job, your spiritual husband?
Potelea baharini. 1, 2, 3. Out!
1, 2, 3, get out and go back to ocean.
Out!
Hakuna mahali nitaenda.
Toka.
Siendi mahali. Siendi mahali.
Hauendi?
Yes.
Umetoka wapi huendi mahali?
Wewe si unajua nilikotoka.
Mimi najua, mimi nikaa na wewe.
Unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Alikuwa vizuri?
Mimi unanijua vizuri, mimi ni malkia wa kuzimu.
Wewe ni malkia wa kuzimu.
Malkia wa kuzimu.
Mimi nitakujua.
She's queen from hell.
Wewe silishanikamataga bwana.
Umelaaniwa.
Shanikamata.
Sasa ulikujaje?
Sasa unajua huyo alishafanya mpaka utumishi kwangu. Kwa hiyo alikuwa na maagano mengi alishafanya na mwana wa nabii. Sasa leo wewe unafikiri si rahisi hivyo? Alishafanya na huduma, akawa na mwana wa nabii, akapanda kwenye madhabahu yangu ya Baali. Sasa nafuata njia kwa sababu alishafanya na huduma. Sumbe jamani.
Kwa hiyo watu wanaopanda madhabahu za ajabu ambao huzijui, angalia unaponaswa unanaswa na nafsi.
Alifanya huduma.
Alifanya huduma.
Nilimpa huduma akawa mwana wa nabii. Akawa anafanya huduma.
Kwa hiyo ni malkia wa kuzimu, anaongoza kwa ukahaba yuko.
Mimi ni malkia wa kuzimu. Lakini sasa namfuata kwa sababu
She's queen from hell. She had a covenant to other altars.
Wanamwaga roho za uzinaa.
alifanya huduma kwenye madhabahu yangu.
Aha.
Yes, nilimfanya mwana wa nabii, hata yeye anajua.
Na yeye anajua.
Sasa ndio maana nikarudi kwa sababu anaaga.
Si alijitenganisha na wewe.
Alifanya ile huduma alifanya.
She has disconnected yourself.
Siku ile ulinitenga na yeye kwenye ndoa na mume wake. Maana alikuwa nimekamata ndoa.
Aha.
Sasa je, ile agano kwa sababu alifanya na huduma kwenye madhabahu yangu.
Aha.
Nafikiri ni rahisi hivyo Sumbe.
Sasa si ulijificha?
Ndio nakwambia hivi.
You were hiding.
Unanijua vizuri na leo najua ndo mwisho wangu. Najua eti. Na ndio maana kila siku kinaangana, kinaangana, kinajua tu.
The evil spirit is manifesting, saying that she knows exactly that today is the last for this demon to capture this woman.
Anasema tu iko siku endelea tu kunitokea tokea, lakini iko siku utakamatwa tu na Bwana wa mabwana. Na kweli leo ndo mwisho. Oh, Sumbe wewe.
She's confirming that today is final.
Chukua cha kwako uondoke.
Take what's yours and leave.
Chukua na malaya wako, kahaba wako na hizo roho zako. 1 2 3.
Take for adultery, 1, 2, 3, and leave.
Bye bye.
Toka.
Mwisho.
Final.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mwingine bidhaa iko hapa. Jamani, wadada wanabebishwa bidhaa huku.
They're carrying some baggages here.
Ndio mwisho. Mwisho.
Final.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Come. Kuja hapa. Nasema kuja hapa. Wewe ni nguvu ya kiganga na ya kiagent.
The power of witch doctors. How did you get there?
Huyu hapa ana nguvu ya kiganga na ya kiagent, amevalishwa.
It's the power of witch doctors and she's an agent.
Eh? Wewe. Wewe mtoto. Aha. Aha.
Madaftari. Akasema, mama mdogo naomba hela. Alikuwa mtumia hela, nikasema hapa hapa namtumia mama. Alikuwa anamtumia mama, ninamtuma mdogo anipe hela. Nikanunua madaftari. Sasa nikaona sasa nimemshindwa juzi usiku. Nikamwekea msumari hapa mlangoni kwake. Alipotoka tu akachomwa akaanguka hapo hapo, damu zikamtoka, majirani wakamchu. Sasa Sumba sinitwe, nataka tu roho yake. Nataka tu roho yake jamani. Kwa nini? Kwa nini wameomba?
That's the evil spirit manifesting that she wants to say 1, 2.
Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho.
Say 3 and final.
Baba, asante.
Father, thank you. Our viewers that are following us on social media, it's time for healing and deliverance.
Please connect yourself by faith and receive your healing and deliverance at the moment. In Jesus' name.
Wewe jini mauti, toka kwa mtu wangu.
The spirit of death, leave.
Toka ndani ya mtu.
Leave from this person.
Usimfuatilie mtu njia zake kwa jina la Yesu.
Don't you ever follow her ways in Jesus' name.
Usimfuatilie njia zake kwa jina la Yesu.
Don't follow her ways in Jesus' name.
Achilia moto kwenye njia zao kwa jina la Yesu. Amen. Unataka tu uwekewe mkono alafu kiwekewe? Una shida gani? Moyo.
Meno wanauma.
Sema asanteni sana. Amen.
Piga makofi na vigelegele tena kwa Yesu.